Niko na mwana mtandao kabisa WAKAZI, msanii ambaye kwenye Twitter naweza kusema the most msanii mwenye impression kubwa sana, si ndio? Nikaishape hivyo pia.
Inawezekana, I'm not sure. Ah, mimi sifuatiliagi sana bifu za watu. I mean, mimi nachokifahamu sometimes watu wanatumia hizo kiki au ugomvi ambao hewa kutengeneza attention ya bidhaa ambayo wanataka waingize sokoni. Sasa kutumia mbinu za kiki za shock value za namna hiyo ni sehemu ya mbinu ya kibiashara. Sasa the only problem is Tanzania naionaga sana ni kwamba ile mbinu ndo inakuwa kama ndo bidhaa yenyewe sasa. Sasa ukishafanya hivyo inamaanisha ile bidhaa unataka kuiuza uiuzi tena, umeuza kitu ambacho ni mbinu. So kina affect growth ya mziki au hata mauzo ya mziki na faida yake na thamani yake. Lakini sasa there's nothing you can do kwa sababu ndo vitu ambavyo umekariri. Bongo tunafanya vitu vya kukariri, kimazoea na kukariri, kwamba ukifanya hivi ndo utaenda mjini na nini, so unaishia kuwa maarufu, lakini upati ile thamani ambayo ulikuwa unatakiwa uipate au ungeipata kama ungekipush kile kibidhaa chako chenyewe jinsi kilivyo na ubora wake na kiwango chake. So ina affect, lakini sichukulii serious sana.
Sawa. Niambie kuhusu show za Marekani. Umekaa Marekani by the way, una experience. Kumekuwa kuna vitu tofauti, Diamond hajazi, Harmonize hajazi. Kila mtu anasema jambo lake. Wanachokifanya Harmonize na Diamond nchini Marekani kwa sasa hivi, Harmonize ndo anatua. Ni kizuri hata kama hawajazi.
Of course, kwa sababu hata miaka ile wakati nakaa Marekani kabla sasa hizi zamani, hata kina Davido, kina Wizkid, kina Wande Coal, kina Two Face, J Martin, Ice Prince walikuwa na wenyewe hawajazi. So ni mwanzo, mtu huwezi kuwa tu unakurupuka tu leo umetoa single alafu unaenda sehemu ambayo sio nyumbani kwako, sio kwenu, alafu ukategemea ukajaza. Lakini taratibu taratibu watu wanakujua. Mimi nilikuwa naendaga kuperform Kilingeni hapa Dar es Salaam. Kilingeni watu walikuwa wananishangaa, hawajui nyimbo zangu. Mimi kutoka America, watu hawafahamu, lakini saa hizi nikienda Kilingeni nikichana kingekuwepo, watu wananijua kwa sababu nimekaa, nimetoa ngoma, nimeshare muziki na wao, wamenijua, nimeimba na wasanii wanaowajua, so wamenifuatilia through them. So after a while then unaanza kuwa na wewe maarufu na maarufu na unazoeleka na unaanza kupata mashabiki. So ni kitu kizuri kujaza kutujaza kule sio kwetu, unaona. Ingawa kama ungekuwa unafanya kazi kwa pamoja na kuwa more strategic, wangekuwa wanapata more people, lakini the issue haitaki kuwa kuhusu kujaza. The issue ni muziki wako umefika, unaona, ukiwa umefika, umepata mashabiki, umepata value, that's what you need. Ukishaipata ile value inakuwa taratibu, utaanza kupata respect. Respect ikija, utafanya na watu wa kule, ukifanya watu na kule, watu wa kule watakujua, watakuzoea. Ukishakuzoea, show zako zitakuwa zina faida.
Okay. Ni kweli Kiingereza anachokimba kina Harmonize na Diamond Alikiba sio Kiingereza ambacho kinatakiwa katika muziki. By the way, Master J pia alisema kwamba wanaimba Kiingereza. By the way, ni kitu kizuri sana kwa sababu tuna try kwa international levels, lakini bado tunabidi tuwe na Kiingereza ambacho kimenyoka. Tusiwaige Nigeria kwa sababu Nigeria wanabebwa na wingi wa watu ambao wako kule ughaibuni.
Ah, ujue bana, mziki ni sanaa. Na sanaa sometimes inaweza ikasema kitu kisio kimoja kwa moja, ikasema kwa kupindisha. Na sio tu kwa kupindisha ujumbe, lakini inaweza kupindisha hata kwa lugha. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukasema kitu afu ukakipindisha kwa ufundi. Na ipo. Kwa hiyo hata kama hujui Kiingereza, lakini mziki ni universal language, ni lugha ya ulimwengu, kwamba mziki unaweza ukawa mzuri, mtu hata haelewi language, lakini akane gauo, mimi wewe unajua kuna gauo alikuwa anamaanisha nini? Gauo unajua maana yake?
Lakini language na melody tuliipenda.
Yeah, tuipenda melody, yeah, melody na mziki ulivyoenda na melody yake tuliipenda, si ndio? In the Morning alikuwa anaimba nini Kanda Bongo Man?
In the money, sakata in the lakini tuko tuna hata alaji ndende alaji.
Yeah, in the morning, yeah, in the Alaji.
We don't know how alikuwa anakiimba.
Uelewi what? Yes, kwa hiyo huwezi kuelewa, lakini ukitaka kutoka ki international kiurahisi kama unavyosema Master anavyosema, ukikiimba vizuri inamaanisha more people ambao wanakiongea kile kilugha watakusikia, watakuelewa, wakielewa watapenda. Unakuwa kama unataka ku reach mbali kiimbe vizuri, lakini sasa mimi siwezi kuwa fault watu ambao labda hawajakulia mazingira kama niliyokulia mimi. Mimi toka mdogo naongea Kiingereza. Kwa hiyo it's like siwezi kumsema mtu ambaye labda kwingine Kiingereza akikuwa kitu kikubwa kwake nianze kumsema. Umeelewa? Kwa hiyo acha wapambane kwa wanavyoweza, ila kama wakipata nafasi wakae na writers, wakae na watu wanaofanya uhakiki, wahariri, waje waambie bwana hapa hebu iweke sawa hivi hivi na hivi, then watazidi kufika mbali. Lakini wakiwa wanakuwa wabishi inamaanisha hawatafika mbali.
Sawa, Babu Tale anakukubali, lakini lile swala la Salam kusema kuingilia biashara yake, still bado kuna mashabiki wanaona bado still Diamond anapokosea ama Zuchu kina nani, huo unaenda direct kwamba hiki hakifai. By the way ni mwanaharakati na kuhesabia kama hivyo, na mwanaharakati asubiri kupewa maua yake akiwa yuko hai. Mara nyingi hata kina Che Guevara walikumbuka pale ambapo walikuwa wamefariki. Pablo Escobar alikuwa ni anauza drugs, lakini alikuwa na maua yake, alivyokufa tuliona umuhimu wake. Still ile kauli haikusumbui kwamba usifuatilie biashara yake ya wasanii wake, kama huwezi kujenga pia basi usibomoe.
First of all, hamna mtu anaongelea hayo maswala kuhusu mambo ya Babu Tale wala Salamu. Yes, mimi siongelee biashara vipi? Yeah, so hilo swali halinihusu yani.
Okay, sawa, by the way. Okay, sawa. Sometimes unapokea negative comment kwa watu ama wenzako wanakupiga simu, bwana brother, hata kama ulitoa ushauri lakini mimi sikupenda. Kwa nini usiende, kwa nini uende kwenye Twitter usingenifuata DM?
Sijawahi kupata comment kama na hiyo. Na wewe, mimi, anayeshika kamera au hata marehemu hakupendwa na kila mtu. Hamna mtu anaweza akapendwa na kila mtu because nobody is perfect na sio kila mtu anaona vitu kwa mtazamo wako. Kwa hiyo mimi sijawahi kufuatwa na mtu DM, si ungenifuata au kufanya nini, sijawahi. Lakini hata kama wangetokea hamna shida kwa sababu hamna mtu perfect na huwezi kupendwa na kila mtu, kila mtu akaafiki maono yako.
Ili mziki wetu uende international, WAKAZI, experience ya Marekani, experience ya kusikiliza mziki, experience ya kusoma maoni mbalimbali. Kitu gani ambacho Watanzania tuwini kuwa na watu wengi ughaibuni ama kuimba lugha ya Kiingereza ama tupromote sana kazi zetu?
Kwenda international, kupigwa Kenya tu na Uganda ni international by the way. Na kucheza mziki Kenya, Uganda na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, uhitaji kuimba Kiingereza. Fanya mziki mzuri, upushi ki professional, weka uwekezaji, mziki wako utaenda.
Tumalize na hili hapo mwisho. Alichokizungumza Davido kwenye interview yake kwamba kuna changamoto akishirikisha wasanii wa Tanzania, maybe ikamshirikisha Alikiba au Harmonize, basi kuna mashabiki wataenda kumwataki yeye. Je, kuna haja hata sisi mashabiki wa mziki kuto kufanya hivyo? Lakini kwa Nigeria kuna Wizkid FC, unajua eh? Kuna Burna Boy FC. Alichosema Wizkid, Davido amini. Je, kina haja ya wasanii au Watanzania mashabiki kuungana wakiona pale msanii mmoja ameshirikishwa na msanii kutoka international na sio kubomoa kwa comment za negative?
I mean, mambo ya mateam team yapo. Si ndio mambo hayo hayana utofauti na mambo haya tulikuwa tunaongelea ya makiki kiki. Kwa hiyo hayo mambo ya team yana push. Unatakiwa uwe na team ya watu wana push muziki, wana push product mpya ambazo wamezitoa. So ni team ni muhimu, lakini sio team ya kupush na kutukanana, bali iwepo team vile vile ya mtu wa marketing, kuna mtu wa videography, kuna mtu wa photography, unatakiwa uwe na team. Yani team yako inabidi iwe na diversity.
Imekamilika.
Yes. Ikiwa imekamilika inaenda sawa. Sasa mambo ya ushabiki na nini, yeye inawezekana sio mtu ambaye anapenda negative comments. Sababu hii ni biashara na ni PR. Wanasema there is no such thing as bad PR, lakini kuna watu wengine hawapendi, hawana kifua cha kusema kusikia maneno mabaya mtandaoni, wanapata msongo wa mawazo na mambo hayo tunasikia siku hizi mental health, watu wengine hawataki na hawawezi. So inamaanisha hawataki kuyaona. Kwa wanaona nikifanya hivi naweza nikawagawa mashabiki kwa sababu kule kumekaa kishabiki zaidi, then inakuwa issue ambayo yeye anajiweka nayo mbaya. Ni sababu, lakini sio sababu ya msingi sana, kwa sababu wewe unachotaka kufanya wewe kifanye tu. Yeah.
Kuna swali nimesahau kuuliza la mwisho. By the way, kuandika nyimbo Marekani wanatumia lugha yote kuandika. At the same time pia Nigeria hivyo hivyo. Kibongobongo bado kuna ile changamoto kwamba mtu akiandika lugha fulani hivi huwa ni changamoto. Sijui kwa sababu hatuna ile age nini kama Marekani kwamba ngoma hii isichezwe na muda fulani hivi. Na tumekariri kwamba msanii akiandika lugha fulani basi ni utovu wa nidhamu hajui kuandika. Wewe unaona kitu gani? Wasanii waimbe nyimbo zote kwa lugha yoyote ile kama Marekani tu tuna uhuru labda wa kuimba kwa sababu dunia sasa hivi inataka kwenda hivyo.
Muziki afu haupo Marekani tu ndugu yangu, muziki uko dunia nzima. Kila mtu anajiandikia anachojua na anachoweza. Kwa hiyo mimi ninachokijua ndo nitachokiimba na kuiandika na nitakachokiweza as far as the ability yangu ya uandishi. Sasa hayo mambo nani afanye nini nini nini, hayo ni mambo mengine. Kuhusu kujua kuandika kutokana na kwamba mambo sio yapigwe saa ngapi, grading ya nyimbo, grading waga haipo kwamba eti hii mauzui mazuri mabaya, hapana. Kama kuna mauzui ya kiutu uzima basi inaandikwa pale parental advisory, explicit content, kwamba mtoto mdogo asisikilize. So hivyo kwa mtu mzima ana haki ya kusikiliza, maana ni mtu mzima anaweza akatukana, akaongea lugha kali, mtu akiwa amekasirika anaweza kuongea lugha kali. Sasa ni maudhui ambayo yanamhusu nani? Wewe msikilizaji sasa ndo utajua, na kama kuna bodi ambazo zinaweka viwango, kipi kiende kwenye media radio, lakini kipi kiende private, unaweza ukacheza chochote. Lakini kwenye public unaona, kwa mfano hapa mimi naweza nikaamua nikatukana, wewe kama unaipeleka public utaweka pi pi, si ndio?
Yeah.
Lakini kikawaida ingekuwa naenda kusikiliza nyumbani na wewe nyumbani utaacha tu ile tusi, utasema kaza pale kwa amepata hasira akatukana.
Panic kidogo pale.
Ndio hivyo.
By the way, tumalize la hili kwa binafsi. Back to back tutegemee lini?
Back to back nini sasa?
Yaani ule mfululizo wa ngoma kutoka kwa WAKAZI.
Jamani, kama unanifuatilia vizuri unabidi ufahamu kwamba nataka kutoa album ya Beberu ambazo ni album tatu. So very soon tutatoa single, tutaita media kufanya listening session, tutatoa single, album tatu, Beberu ziko tatu.
Album tatu.
So hizo ndizo zinakuja sasa hivi. So that's what's coming, watu wakae tayari. Nashukuru kwa support. Kwa mengineo yote, Twitter WAKAZI, Instagram WAKAZI, Facebook WAKAZI, YouTube WAKAZI, watapata taarifa.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru time yako brother WAKAZI.
Poa poa bro.